Hallelujah.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naam, nakusalimu tena katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami kabla sijaendelea kuzungumza chochote, ninaomba niweze kuomba kumkaribisha Bwana Yesu Kristo aweze kutawala chochote kitakachoendelea mahali hapa. Bwana Yesu Kristo, Mungu uishiye milele, na kutukuza Roho Mtakatifu, natukuza mamlaka yako, natukuza neema yako, natukuza nguvu zako, natukuza utakatifu wako, natukuza upendo wako, natukuza vile ulivyo, e Bwana. Tazama, niko tena mbele zako baada ya muda mrefu, mimi mtumishi wako, wewe uliachilia kibali tena, ndiye ambaye Bwana nakukaribisha mahali hapa. E Mfalme wa uzima, katika jina lako Kristo, hakuna wezaye kutenda lolote pasipo kibali chako na pasipo uwezesho na uwepo wa nguvu zako. Ndipo Bwana nami naalika uwezesho wa kuzungumza, uwezesho wa kutamka, uwezesho wa kusema tena yale yaliyo mapenzi yako katika jina lako Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui shetani hana mamlaka ya kusimama kuzuia kusudi lako katika nyakati hizi ambazo umetupa tena neema ya kusogea mbele zako. Mfalme, atamia chochote kitakachoendelea mahali hapa kwa jina lako Kristo wa Nazareti aliye hai. Utukufu wa jina lako kadhirike kwa neno au kwa tendo. Zaidi Bwana ukapate kujifunua, na zaidi yoyote Bwana ambayo umekusudia kwa siku ya leo yakapate kutimilika. Pokea sifa Mungu, kwa kuwa nimekualika mahali hapa, nawe Bwana ni mgeni rasmi sawasawa na ahadi yako ya kwamba Yesu Kristo tukuitapo wewe unashuka na kujenga makao mahali hapa. Liinuliwe jina lako Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa maana uko mahali hapa. Katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba, amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena, mwana wa Mungu aliye hai. Mahali popote ulipo, pokea salamu hizi kutoka kwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, niko tena mbele zako, ni mimi yule yule Baraka Vedastus, mtumwa asiye na faida. Namshukuru Mungu ambaye ameachilia kibali tena kwa nyakati hizi kuweza kusogea katika madhabahu hii ya mtandao, madhabahu ambayo Bwana Yesu Kristo mwenyewe ameianzisha kunena na watu wake duniani kote. Na namshukuru Mungu ya kwamba baada ya ukimya wa muda mrefu ameachilia kibali tena ili tuweze kusogea kuendelea na huduma na kile ambacho Mungu amekikusudia. Nakumbuka ni takribani mwaka huu uanze sasa, hatujapata neema ya kufanya chochote au kuzungumza chochote kwa habari ya kile ambacho Mungu anakihitaji kwa mwaka huu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni wa nyakati na majira, na huduma pamoja na yote ambayo Mungu mwenyewe ameachilia katika mwili wa Kristo, hakuna awezaye kutenda isipokuwa ameruhusiwa na yeye. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu tena aliachilia kibali cha kuweza kusogea tena mbele zako na mbele za watu wote ili kuweza kuwajulisheni yaliyo mapenzi yake Mungu katika nyakati hizi, lakini hususan yale ambayo anazidi kuyaachilia kwa mwaka huu. Nipende kumshukuru Mungu kwenu nyote ambao mnazidi kufuatilia mafundisho, lakini yale yote yanayoendelea na yale ambayo Bwana Yesu anazidi kuyaachilia katika madhabahu hii. Nimshukuru Mungu sana kwa uwepo wenu, na ninamwona Mungu akizidi kuhudumia watu wake. Namshukuru Mungu sana. Laiti kama Mungu angelinipa uwezo wa kuwatajeni kwa majina, maana hata saa hii naona Mungu amenipa marafiki, amenipa ndugu zaidi ambao wanampenda Yesu Kristo na wanapenda kile kinachoendelea mahali hapa. Licha ya upinzani mwingi, licha ya vita ya hapa na pale, maana Naelewa kabisa ya kwamba adui shetani hapendi yale yanayoendelea mahali hapa, hususan katika kuifunua kweli ya neno la Mungu. Lakini licha hivyo bado Mungu amejisazia watu ambao wakati Eliya analia ya kwamba amebaki nabii peke yake, lakini Mungu anamwambia Eliya, nimejisazia watu 7,000. Naam, wako watu 7,000 ambao Mungu amejisazia ulimwenguni, ambao wanawabeba watumishi wa Mungu wanaosimama katika kweli ya neno la Mungu kwa maombi, lakini pia kwa kujitoa nafsi zao na mali zao ili kuhakikisha kwamba huduma ambayo Mungu ameiweka ndani ya watumishi hawa inaendelea mbele. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana sana ninyi nyote mlioko nje ya nchi, lakini hata mlioko ndani ya nchi Tanzania, mwendeleao kuomba kwa ajili ya huduma hii. Si kwangu tu au si kwa huduma hii tu ambayo ninaizungumza mahali hapa, bali kwa huduma ya Kristo ulimwenguni kote, nikifahamu ya kuwa kanisa la Mungu halijagawanyika. Kanisa la Mungu ni moja, na wito wetu ambao Mungu ametuitia ni mmoja, wa kuhakikisha tunalitengeneza kanisa la Mungu katika hali ya utakatifu. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia channel hii. Licha ya ukimya huu, lakini bado mara kwa mara umeendelea kufuatilia yale ambayo Mungu ameachilia kwa nyakati hizo mbele zako, na hakuna awezaye kuchoka neno la Mungu. Basi kama kuna uchovu ndani yako wa kukinai neno la Mungu, uelewe ya kwamba mlango wa adui umepata nafasi ndani yako ya kutenda kazi, kwa sababu shetani hatamani uweze kukulia neno la Mungu, lakini uweze kukaa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuruni sana nyote wana wa Mungu, hasa ambao mnaendelea kuibeba huduma hii kwa maombi. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki zaidi sana. Mungu akubariki wewe ambaye unawapenda watumishi wa Mungu wa kweli na ambaye hautulii kuona fundisho lolote la kweli mbele yako, bali unafanya bidii hasa kulifuatilia na kumwomba Mungu akufunulie zaidi. Neema ya Mungu izidi kuwa nawe, na zaidi neema ya Mungu izidi kukufunulia kweli ya neno la Mungu isiyogoshiwa hata utimilifu wa ujio wa Yesu Kristo. Binafsi ninayo furaha kabisa kurejea katika madhabahu hii tena, kwa sababu tumekuwa tukiendelea na majukumu mengine ambayo Bwana Yesu anatupa kuendelea nayo, hasa katika huduma ya kanisa na huduma ambayo Mungu ametuweka kwayo. Bado Mungu anatutaka tuitende kazi yake pasipo kuchoka wala kuzimia. Nasi hata sasa tunazo nguvu kabisa za kuendelea kuitenda kazi ya Mungu. Tujapoonekana kimya, lakini bado tunanena tena kwa nguvu na ujasiri wote, tukisema ya kwamba Yesu ni Bwana na Yesu anarudi muda sio mrefu kulitwaa kanisa lake. Bado Mungu anatutaka tuendelee kupaza sauti, kuambia ulimwengu maovu yake, kuambia ulimwengu na kujulisha kwa habari ya nyakati na majira tulizo nazo. Maana sisi si vipofu hata tuenende katika giza, au hata ile siku ituijie kama mwivi ajabu, bali tuna akili katika Mungu, kwa sababu tumekubali kutiwa maarifa ya ufahamu wa neno la Mungu, na zaidi kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila jambo, ili Yesu Kristo apate kutawala maisha yetu, na zaidi atupe neema wakati ule ajapo wa kumlaki pamoja naye. Kwa hiyo mimi na watumishi wengine bado tupo tunaendelea kujikita hasa kumtafuta Mungu apate kutujulisha mapenzi yake ya sasa, maana Mungu ni wa nyakati na majira. Yako mapenzi yake ambayo ameamuru kwa mwaka huu wa 2024. Na mapenzi hayo nitakwenda kuyazungumza na kuyasema zaidi kwa jinsi ambavyo tutaendelea. Na ninapenda kukujulisha tu ya kwamba leo niko mahali hapa kukukaribisha rasmi kuendelea tena na huduma hii ambayo tumekuwa nayo kwa mwaka huu. Maana tangu mwaka huu uanze hatujaweka fundisho lolote au kuweza kutokea katika madhabahu hii ili kuzungumza neno lolote ambalo pengine Mungu anaweza akawa ametuagiza. Wala hatuneni kwa shauri letu, bali pale Mungu anatuambia tunyamaze, basi tunanyamaza, na pale Mungu anatuambia tunene, basi tunanena. Maana hatuko hapa kutafuta wafuasi wengi, bali tuko hapa kuwafanya watu wengi kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, hususan wale ambao wana kiu na shauku ya kumwona Mungu ajapo katika nyakati tunazozingojea. Kwa hiyo nimshukuru Mungu tena ambaye ametupa kibali cha kurejea, na nikuahidi tu ya kwamba yako mambo mengi mazuri ambayo Bwana Yesu Kristo ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu ameandaa mana ishukayo kutoka mbinguni, ambacho ni chakula kamili cha Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambacho ameamua kukiachilia kwa kanisa, ameamua kukiachilia kwa ulimwengu katika mwaka huu tena, kwa kujulisha ulimwengu mapenzi yake, lakini pia kuliandaa kanisa katika hali ya utakatifu na kumlaki Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo nikukaribishe tena na tena na tena tutakapozidi kuendelea katika kujifunza neno la Mungu. Na ninapenda nikukumbushe tu tena ya kwamba madhumuni ya huduma hii ni kuitangaza kweli kamili ya neno la Mungu, kweli kamili isiyohubiriwa na watumishi wengi ambao wanaitwa watumishi wa Mungu katika nyakati hizi. Na msingi wetu ni kulitazama andiko la Yohana 8:31 ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Na tena maandiko yanazungumza katika ile Mithali 23:23 ya kwamba inunue kweli wala usiuze, na hekima na maarifa na mafundisho. Mungu anasema tuinunue kweli tena tusiuze. Nami nataka nikufahamishe ya kwamba mpaka utimilifu wa dahari tutaendelea kupaza sauti kuinena kweli ya neno la Mungu katika kila eneo ambalo Mungu anatusaidia kwalo kutufundisha. Na ashukuriwe Mungu kwa nyakati hizi, mahali tulipo na mahali ambapo tunamtumikia Mungu, tumepata neema ya kuongozwa na Mungu kwa kufunuliwa kweli kamili ya neno la Mungu iambatanayo na kujulishwa maarifa ya Mungu na mambo ya asili ya utendaji kazi wa shetani, lakini vile vile yale Mungu anayoyahitaji kwa nyakati. Iko raha sana kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na Roho Mtakatifu ananena, Roho Mtakatifu anazungumza, Roho Mtakatifu anaongea. Maana kanisa lisiloongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ninasema Roho Mtakatifu wa Mungu kwa sababu yako makanisa mengine ambayo yanadhani yanaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, lakini kumbe yanaongozwa na roho nyingine. Lakini kanisa la Mungu la kweli ni lile ambalo linaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu yako mambo ambayo hayajaandikwa katika neno la Mungu, lakini pia hata kama yameandikwa, Roho Mtakatifu yupo ili kuthibitisha neno hilo lililoandikwa, lakini pia kuzungumza zaidi ya neno hilo. Maana ni mengi ambayo maandiko yanasema kama yale yote ambayo Bwana Yesu aliyatenda hapa ulimwenguni yangaliandikwa, basi vitabu visingalitosha. Kwa hiyo ni wazi kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu ni ukamilisho tosha kwa kanisa kunena yale Bwana Yesu aliyoyatenda, lakini yale Mungu anayoyahitaji kwa nyakati, lakini pia kuweza kulikamilisha kanisa kutembea katika kweli ya Mungu na Mungu kuweza kuliongoza kanisa. Ninapenda kujulisha ulimwengu ya kwamba Roho Mtakatifu ni halisi na Mungu ni halisi na Yesu Kristo ni halisi, na Roho Mtakatifu analiongoza kanisa katika kweli. Manabii wa Mungu wa kweli wapo na watumishi wa Mungu wa kweli wapo, na zaidi sana Mungu ananena na anatamani aweze kutawala kanisa katika kila eneo, kuliongoza kanisa. Kwa jinsi tutakavyokuwa tunaendelea kujifunza, kwa jinsi ambavyo Mungu atatupa neema na kibali, utazidi kuelewa, na zaidi wakati mwingine tutafika hatua ya kuweka mifano ya yale Mungu anayotuongoza kwayo. Maana Mungu ni wa mifano. Yale yote yaliyoandikwa, Mungu anasema yameandikwa ili kutupa sisi mifano, tusitende kama wao walivyotenda na sisi tukaja tukaangamia. Niko mbele zako siku ya leo, mwana wa Mungu, kukukaribisha tena kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba urejee tena katika madhabahu hii tupate kujifunza pamoja ile kweli ya neno la Mungu iliyofunuliwa, hasa kweli ya neno la Mungu ambayo ameiachilia kwa mwaka huu.
Yako mambo ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yako mwaka huu. Sitamani kuzungumza kwamba Mungu ameachilia muujiza juu yako. Ndiyo, ni muujiza kwa sababu ameamua kuifunua kweli yake mbele yako, ambayo ndiyo muujiza kamili mbele yako. Ndani ya kweli kuna uponyaji. Ndani ya kweli kuna uzima. Maneno hayo ninenayo ni roho, tena ni uzima. Na kweli hii ambayo Yesu Kristo anaizungumza kwako kupitia madhabahu hii ni roho na tena ni uzima. Ipokee, ikubali, na ninaamini kabisa ya kwamba hautabaki kama ulivyo, ikiwa kama utakubali kusikiliza, kusikia na kutendea kazi kila neno ambalo Mungu atalizungumza na wewe kupitia madhabahu hii. Na katika nyakati hizi Mungu ameinua vijana, ameinua watumishi usiowadhania kwamba wangaliweza kusimama kulinena neno la Mungu la kweli, na Mungu akawatumia. Na mara nyingi wanapenda kusema walio wa Mungu hata hawajui hata hivi sasa, na wale wanaojulikana hata sio wa Mungu, kwa maana wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Ninapenda nikusomee maandiko ya kinabii katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 na mstari wa 15. Siku ya leo sitakuwa na mengi ya kuzungumza zaidi ya kukukaribisha na kuomba rasmi sasa kuweka wakfu kwa kile ambacho Mungu atatupa baada ya hapa kuendelea kwacho. Lakini video hii itakuwa ni video ambayo inafungua rasmi mlango wa kuendelea na huduma kwa mwaka huu, kwa maana Mungu ametutaka tuweze kurejea, nasi tumekubali kurejea kwa nguvu tena kulihudumia kanisa lake, lakini kuhudumia ulimwengu katika yale ambayo Mungu anahitaji yaweze kufahamika, lakini pia Mungu aweze kutenda yale ambayo hayajawahi tendwa. Neno la kinabii katika Yeremia 3 na mstari wa 15 linazungumza, linasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowarisha kwa maarifa na fahamu. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowarisha kwa fahamu na kwa maarifa. Ni unabii ambao Mungu anautoa mbele yako, na ni ahadi ya Mungu iliyotolewa tangu kipindi cha kina Yeremia. Lakini hata sasa hii bado Mungu anazidi kuzungumza ya kwamba ameahidi kulipa kanisa wachungaji watakao upendeza moyo wa Mungu, lakini watakaowalisha watu wake kwa maarifa na kwa ufahamu. Tarajia kupitia madhabahu hii Mungu kukulisha kwa maarifa na kwa fahamu, lakini pia kukupa chakula kilichothibitishwa kutoka mbinguni, wala sio chakula ambacho kimepimwa kwa mizani ya kibinadamu na katika mizani ya ulimwengu huu na kuonekana kuwa sawa machoni pa watu, bali ni kile ambacho Mungu mwenyewe amekithibitisha. Nimalizie kwa neno la kinabii pia katika Yeremia 23 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanazungumza yanasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Asema Bwana. Nazungumza neno la kinabii katika yale yaliyotabiliwa nyakati za kina Yeremia kwa habari ya Israeli, lakini pia yanaligusa kanisa la leo. Biblia inasema anaole yule mchungaji au wale wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho ya Mungu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Mara nyingi watu wengi wanadhani mahali penye kusanyiko kubwa inamaanisha hapo kuna Mungu, lakini si hivyo tu.
Wakati wachungaji wazanipo wanakusanya kondoo katika zizi la Mungu, kumbe wanawatawanya. Wanawatawanya katika mazingira gani? Mtawanyiko huo hauko katika mazingira ya watu wale kuondoka katika eneo walilokusanywa, bali kile kinachotolewa, kile kinacholishwa ndani ya watu hao wanaonekana kukusanywa, kinawatawanya katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu kutawanyika katika ulimwengu wa roho ni mtu mmoja mmoja na roho yake kwenda mbali na Mungu. Ingali wamekusanyika kimwili, lakini kiuhalisia wametawanya katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wachungaji hawa kile wanachowalisha watu hawa kinawatawanya, kinawafarakanisha na Mungu, hakiwapeleki karibu na Mungu. Wazanipo wanawalisha chakula cha uzima, bali wanawalisha chakula cha mauti. Sasa Mungu anasema ole kwa wachungaji hao, maana Mungu anakwenda kupatiliza uovu wa matendo yao. Nami nazungumza neno la kinabii kwa wale watumishi walioitwa, wale wachungaji waliopewa kusimamia kundi, wale watu wanaozani kuwa na kanisa kubwa ni kuwa na jengo kubwa, au watu wanaozani kuwa na kanisa kubwa ni kuwa na watu wengi. Na Mungu anazungumza ya kwamba vipimo vyake yeye sio vya wingi, bali ni vya ubora katika nafsi na roho na mwili wa mtu mmoja mmoja kuweza kukombolewa. Ina maana mahusiano ya mtu na roho ya Mungu, hayo ndiyo yanahesabika kuwa mahusiano. Ina maana hata kama kukiwa na watu wawili, lakini wana uhusiano bora na Mungu katika utakatifu, hao kwa Mungu ni wengi na ni wa thamani. Ndio maana mtu mmoja hapa duniani akiokoka, mbinguni kunakuwa ni furaha, kwa sababu Mungu anathamini roho ya mtu mmoja iliyotengenezwa na kufanywa katika utakatifu, sio kukusanywa halafu ikaendelea kunajisika kwa uchafu na dhambi ambazo wengi wanasema pokea baraka, lakini baraka zinazotoka sio baraka za kimungu. Hapo Mungu anasikitika na anasema anakwenda kupatiliza uovu wa matendo yenu enyi watumishi na wachungaji. Kwa hiyo watumishi na wachungaji, mmetawanya kundi la Mungu. Pale mzanipo mnakusanya, kumbe mnatawanya, kwa sababu yale yanayotendeka si utakatifu tena, si ukamilifu tena. Mstari wa 3 anasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Ni wasaa ambao Mungu anakwenda kukusanya mabaki ya watu wake. Ni wasaa ambao Mungu anachomoa mtu mahali. Ni wasaa ambapo Mungu anamwokoa mtu mahali. Ni wasaa ambapo Mungu anakwenda kukutana na mtu mmoja mmoja. Ndio maana hata sisi kwa yale ambayo Mungu anazidi kuzungumza na sisi, tunatamani kuongeza kasi kunena kweli ya neno la Mungu, ili wale Mungu aliwakusudia, maana maandiko yanasema mtu haji kwake asipovutwa na yeye. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wanaposikia injili tunayohubiri wanachoma moyo na kuvutwa na Mungu karibu wako, na wengine yamkini nitawaleta kwako kuwa kama mashahidi, kuwa kama mashahidi walioko nje ya nchi ambao wanasikia na kuelewa ya kwamba kweli kabisa hiki kinachofundishwa na kuhubiriwa ni cha Mungu, nao wanashuka na kunyenyekea na wanakuwa na mioyo ya hofu na kuogopa na kumwogopa Mungu. Hao ndio Mungu anaenda kuwakusanya. Wengine hata sahi Mungu amemimina roho ya upotevu ili wauamini uongo, ili wapate kuhukumiwa. Kitu ambacho ninazungumza kama unabii kwako ni kwamba Mungu hata sasa anakusanya. Walio wa Mungu wanaisikia sauti ya Mungu. Walio wa Mungu wanaamini neno la kweli la Mungu. Walio wa Mungu wanakubali kushughulishwa kukaa katika utakatifu na ukamilifu. Walio wa Mungu hawatafuti miujiza. Walio wa Mungu wanaitafuta kweli kamili ya neno la Mungu. Walio wa Mungu wanatenda neno la Mungu. Walio wa Mungu wana mioyo ya hofu, hawajihesabii haki, wanatetemeka wasikiapo Mungu akinena. Hivyo basi Mungu anakwenda kujikusanyia, hususan katika nyakati hizi ambazo tunangojea kanisa kuweza kunyakuliwa. Mstari wa 4 anasema, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Ataweka wachungaji watakaowalisha, hakuna atakayefadhaika wala kuona hofu tena. Na tena Mungu anasema wala hatapotea hata mmoja, asema Bwana.
Maneno haya na unabii huu tunakuja kuona wakati ambapo pia Yesu alipokuwepo hapa ulimwenguni anawaombea wanafunzi wako ya kwamba wale ulionipa nimewalinda isipokuwa yule mwana wa uharibifu. Wale Mungu aliompa aliwalinda. Na sisi kuna nyakati ambazo Mungu ameziachilia mbele yetu za Mungu kuachilia wachungaji, kuachilia watumishi ambao watasimama katika kweli ya neno la Mungu. Na wale wote ambao Mungu atawapa wachungaji hao hatapotea hata mmoja. Mchungaji mkuu ni Yesu Kristo, na sisi tu wajumbe tu ambao kazi yetu ni kuzungumza mapenzi yako. Mpendwa wangu, ndugu yangu katika Kristo, wewe ambaye unatamani kuishi ukamilifu na utakatifu, nikukaribishe tena na tena mahali hapa, lakini nikupe wito wa kuombea huduma hii, maana Mungu anatamani tuweze kuitenda kazi yake. Lakini tunakutana na vita kubwa sana vya adui, kwa sababu adui anashindana ili kweli hii isipate kukufikia. Adui atabana uchumi kuwa mgumu ili kweli hii isipate kukufikia. Adui atavuruga mipango na ratiba ili kweli hii isipate kukufikia. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, hebu wabebe watumishi wa Mungu, ibebe huduma hii ili yale Mungu aliyoyapanga kwa ajili yako yaweze kukufikia na yaweze kukusaidia. Sina maneno mengi ya kuzungumza mbele yako zaidi ya kukukaribisha sana, na nikuahidi ya kwamba Mungu atakwenda kuzungumza na sisi akitupa mwongozo, akituhudumia, na zaidi atakwenda kuzungumza na kunena na mtu mmoja mmoja. Namshukuru Mungu kwa sababu wako wengine ambao wanaposikia wanakeleketwa ndani yao kiasi kwamba hawawezi kutulia mpaka wanaamua kunitafuta. Na hata sasa hivi Bwana anaendelea kuwahudumia na Bwana anawatambua na Bwana anazidi kusema pamoja nao. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikukaribishe sana. Ni Baraka Vedastus, mtumwa asiye na faida. Tumekubali kumtumikia Mungu kwa gharama zozote, kwa kuisema kweli yote pasipo kupepesa macho katika ulimwengu huu, kwa gharama yoyote, kwa vita yoyote ambayo shetani ataiachilia mbele yetu, vita ya sheria, vita ya magonjwa, vita ya dhiki. Na ashukuriwe Mungu hata tuacha tuchukuliwe mawindo katika mikono ya adui. Kwa maneno hayo na ukaribisho huo, nipende kuomba ili kuweka rasmi safari ambayo tutakwenda kuianza kwa mwaka huu 2024, ingali bado miezi inazidi kwenda, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ametukumbuka tena hata kuturejesha kwa nyakati hizi. Mungu wa mbinguni akubariki, nami nikukaribishe katika maombi haya. Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka yote, asante Kristo Yesu, asante Bwana mwenye mamlaka. Natukuza uumbaji wako na utukufu wa nguvu zako. Wewe Bwana ambaye umeachilia kibali tena na tena ili kuweza Bwana kuwasikizisha watoto wako walioko ulimwenguni mote kweli yako. Nakumbuka Bwana uliponena nami ukazungumza ukasema nirejee tena, maana wako wengi wanaotamani kuisikia kweli yako. E Mungu wa uzima, Roho Mtakatifu utendaye maajabu, naweka wakifu tena safari hii ya huduma kwa njia ya mtandao. Sitamani kutembea katika mazoea kama nilivyohudumu nyakati zilizopita, ama Yesu Kristo wa Nazareti haikunena kama nyakati zilizopita. Natambua vita ni kubwa, lakini wewe ambaye umesema katika Kutoka 14:14 ya kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Tena unasema vita si vyenu bali vita ni vya Bwana. Naelewa Mungu, umepigana vita vingi katika huduma, umepigana vita vingi katika wokovu wangu. Hakika Mungu utukuzwe na uinuliwe, Simba kabila la Yuda. Asante tena Bwana kwa kibali ambacho umeachilia mbele ya watoto wako. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Asante Kristo Yesu kwa kuwa wewe unawapenda wanadamu, unanipenda mimi mwanadamu, hautamani kuona ninapotea katika uharibifu na shimo la kuzimu. Asante Mungu mwenye mamlaka, asante Kristo Yesu kwa maana saa hii umemimina mafuta mapya, umemimina nguvu mpya, umemimina neema mpya, umemimina chakula kipya kishukacho kutoka mbinguni ili Bwana kulisha watoto wako. O Roho Mtakatifu, wahudumie tena, wahudumie tena, wahudumie tena, wahudumie tena. Yeyote atakayejifungua moyo wake na kukukubali Mungu, usimpite. Usimpite Kristo wa Nazareti aliye hai, usimpite Roho wa Bwana, usimpite Kristo wa Nazareti aliye hai, usimpite mama yule, usimpite baba yule, usimpite kijana yule. Mungu, mafundisho yote na chochote kitakachokwenda kutoka mahali hapa kikatoke kwako, wala si kwangu, wala si kwa mwanadamu, bali kikatoke na kushuka kutoka kwako. Nakaribisha uwezesho wa damu yako, uwezesho wa nguvu zako, damu yako ikapite ikimtakasa kila mmoja. Nami Bwana namwandaa tangu sahi, naandaa moyo wake rapa katerebu riko saka mandaraba sheikoria, naachilia nguvu yenye mamlaka rande rebakuria rapo shekete mandarabakuta riko robo sheikoria kande rebo shekete ramamasiko rapa kuria mande ribo shaka, na mimina roho wako Mtakatifu mande repo shekete riko rabakate rebo shaka inda rabakuta mande ribo shaya. E Mungu wa Israeli, rapa karia mande rebo, nisaidie kuomba Bwana, nisaidie kuomba Roho Mtakatifu. Andarabo shekete ribakate mandaribo riko sakata mandarabo sheke manderebakate ribo shaka ribo shekota mandaribakuta rapakate ribo shekete indarabakuria. Bwana, maombi haya ni kualika uwepo wako na kibali chako zaidi. Wewe utoae watu magharibi, mashariki, kusini, wapate kuhudumia huduma hii rimakate rebo shete. Asante Bwana kwa kuwa wewe ndiye Mungu ambaye umesema atakaye nitumikia na Baba wa mbinguni atamheshimu. Mande repo rapakuta mandaribo shekoria rikarabashete, na kuogopa Mungu rapakuta na kuogopa Roho Mtakatifu indarabashekete rabakanderibo shaka rikorobo shekoria mande rebo kuta riandarabo sheke. Nakaribisha damu yako Roho Mtakatifu, usikauke katika chemichemi ya maji, ukapate kuwanywesha watoto wako, ile kweli yako ikapate kutawala ndani ya mioyo yao, wakaache uovu na kutenda utakatifu, wakaache uovu na kutenda yaliyo ya haki na yaliyo mema. Ropo sheketeribakuta rikaraba sheikoria, mfalme wa haki, Mungu mwenye mamlaka, na kuamini Roho Mtakatifu, naamini uzuri wako, naamini mamlaka yako, na wabariki watoto wako tangu saa hii. Achilia nguvu na uweza wa kuwahudumia. Roho Mtakatifu, si mimi bali ni wewe ukawahudumie sawasawa na mapenzi yako. Kila vita ambayo adui anairatibu katika ulimwengu wa roho na ikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti haya. Najua hata saa hii adui ametamka laana katika madhabahu zake, ametamka laana katika kiti chake cha enzi, na hata saa hii ametuma majeshi vikosi vikosi, ili Bwana kuweza kupambana na huduma hii. Rapa katiribushiki rande riba karia mando ripo shakata mande riba kuta rapa kuta rianderibu. Kutana na kila vita, kila kuta ambayo adui ameiweka, kuta ya fikra, ili Bwana watoto wako wasipate kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu naangusha mawazo mabaya, Naangusha kila elimu mpya iliyo kinyume na elimu yako. Nateka nyara kila fikra ipate kukutii wewe Kristo. Naachilia nguvu, naachilia uwezo, naachilia damu yako ikapite tangu saa hii. Adui shetani uliyetuma majeshi, vikosi katika kila somo na katika kila ratiba ambayo Bwana ametupa, maana wewe unazipotoa kazi za Bwana na kukataa tangu saa hii na kuseta chini ya miguu yangu. Kwa kuwa imeandikwa katika Warumi 16:20 ya kwamba naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu. Tena Bwana unasema katika Yakobo 4:7 ya kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nami Bwana najitiisha chini ya mamlaka yako, adui asipate nafasi, yule simba aungurumaye akizunguka kumtafuta mtu wa mezi, Bwana hatapata neema. Nami nawaombea wale wote watakaoamini kupitia neno lako, kupitia chakula chako, kupitia mafundisho yako yote atakayotolewa mahali hapa katika jina Yesu. E Bwana, asiwepo atakayepotea hata moja. Ikiwa ni kuponya ukaponye, ikiwa ni kufungua ukafungue. Rapo reko shaka rika rabo seikota mande ribakaria mandoribo rima masiko raba sekoria, kwa mamlaka ya nguvu zako e mfalme wa uzima, tenda jambo jipya ndani ya watoto wako katika nyakati hizi. Umesema utaachilia nguvu mpya itendayo kazi. Rapashete riko rabakate rimo ribo shekoria manda raba sekota, ukatujulishe siri za utendaji kazi wa shetani anazotenda kila kunapoitwa leo. Maana Bwana tunatamani kutembea nuruni, na sisi sio wa giza, bali sisi ni wa nuru. Ramakatereboshete rabakutamanda rabosheikoria rikaraboseikatamande rabakanderebu rindarabosakatamande ribakuta rikoseketeribakuria. Bwana nakutanguliza wewe, Alfa na Omega. Anza nasi tena kwa mwaka huu, maliza nasi tena kwa mwaka huu. Yale yote ambayo umeyapanga kuyafunua mbele ya watoto wako Bwana, lisisazwe hata moja, bali utukufu wa damu yako ukapate kudhihirika. Ni wewe Yesu Kristo. Naamini utukufu wa nguvu zako, naamini uwezo wako Bwana, naamini mamlaka yako, naamini utukufu wa jina lako. Wewe uliyetuita katika wito huu, tupe neema, neema itokayo kwako. Maana Bwana tutamani kutenda yaliyo ya kwetu, bali tukatende yaliyo ya kwako. Nifunge unyenyekevu, nifunge unyenyekevu kama kondoo kuchinjwa. Riko sete rebosaka rabakande ribosekoria. E mfalme wa uzima, nalika damu yako na nguvu zako ikapate kudhihirika. Asante Bwana kwa kuwa utakwenda kutukusanya tena kuendelea pale ambapo Mungu utaachilia kibali. Pokea sifa Mungu hudumiaye mahitaji ya watoto wako, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Amen. Sema tena amina, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akubariki sana. Nami nikukaribishe katika mwanzo mpya wa kila ambacho Mungu atakwenda kukiachilia mahali hapa. Amani ya Yesu Kristo iwe naye. Naam, Kristo Yesu azidi kukuhifadhi katika jina lake. Amen.